Kila siku saa 6 na Massawe Japanni.
Hello.
Halo.
Eh.
Mambo.
Poa.
Massawe Japanni, Radio Jambo. Ehe, tupatie story yako.
Story yangu nilikuwa na kazi huku Nairobi, afu nikapata ball na kijana mwenye anaitwa Collins.
Ehe.
Sasa nikapata ball yake. Sasa vile nilienda nyumbani kwanza tuko sana zi kulikuwa tuna shida hapo.
Ehe. Ehe.
Nikaenda home, nikaenda kujifungua huko. Sasa akaniuliza umezaa mtoto mgani?
Ehe.
Nikamwambia ni mtoto kijana. Tangu hapo akawa hata saidii mtoto na paka wa leo hii.
Mlikuwa mmeoana mayuyu, mlikuwa kwa uhusiano tu wa juujuu?
Tulikuwa tumekaa na yeye.
Kukaakaa muda gani?
Eh. Eh?
Muda gani?
Ilikuwa mwaka mmoja.
One year together.
Eh.
Mtoto wako na miaka mingapi?
Sasa na miaka 6.
6 years.
Eh.
Oh, so kwa uhusiano wa mwaka mmoja mkatoa mtoto, mtoto wa kiume wa kike?
Kiume.
Okay. Uko eneo gani tunavyozungumza?
Eh. Niko Nairobi, yaani niliamua kusema wacha nikuje nitafute job nisaidie mtoto nione vile atasoma.
Okay.
Eh.
So mtoto unalelewa na nani?
Sasa ako na mama nyumbani.
Okay, nyumbani ni wapi?
Kakamega.
Okay. Huyu jamaa unasema ulikutana naye wapi?
Tulikutana yani kwa nafanya kazi ya nyumba tukakutana naye huku Nairobi.
Oh, kama yeye anafanya kazi gani?
Yeye alikuwa anafanya kazi ya hii ya kupaka rangi.
Oh, so he's a painter.
Eh.
Unasema anaitwa Collins.
Anaitwa Collins.
Nairobi eneo gani?
Mimi niko Kasarani, ya kwa nini? Yeah.
So ulikutana naye kipaint nyumba ya nani?
Eh?
Ulikutana naye kipaint nyumba ya nani?
Sasa hapo alikuwa tu anafanya kazi but alinionyesha nyumba yake penye iko, sikuwa najua penye ana paint manyumba.
Oh, okay.
Eh.
Okay, nilikuwa nafikiri amekutana na wewe akipaint nyumba ya mahali unafanyia kazi.
Hapana.
Akapaint na akapaint na akapaint. Anyway. Subiri tupigie Collins, eh?
Sawa.
Nawaambia watu wa kuwekea fully town na painters. Utaoshwa na paint. Pigia Collins, producer. Edna, can you stop laughing?
Hello.
Collins, mambo vipi?
Yes. Poa sana.
Mimi ni rafiki yako wa rafiki yako.
Hey, na mnanipigia na namba zingine different aje?
Si ndio maana tumetaka kukuongelesha. Maanake Collins,
Ni nani kwanza?
mimi nafanya kazi katika shirika la watoto.
Ndio nakuuliza ni nani?
Eh?
Naitwa Maureen.
Unaitwa Maureen.
Yes.
Na namba yangu umetoa wapi?
Nimetoa namba yako kwa huyu dada. Hebu ongea naye. Halo?
Hello.
Hello.
Ongea naye.
Hello.
Hello?
Hey.
Eh, ni mimi Lucy.
Eh?
Nilikuwa nakuomba kusaidia tu mtoto juu hata kulikuwa naye mambo ya nini? Hiyo mambo ya kwa tumia mtoto maua hata hukutuma na mimi nilipeana kila kitu.
Hapana, sio ati nilikataa.
Eh?
Unasikiza? Sio nilikataa. Hiyo siku ilikuwa pesa nitume na pesa ikakata.
Na hata ungenipigia simu niambie hivi na hivi. Sasa vile nikutumia hata message ukanyamaza tu mpaka hapo. Je, sasa vile mtoto sana hata maadoko nyumbani.
Wewe mwenyewe nikupigia simu shikangi.
Sasa nilipigia simu hadi mpaka nikakutumia message.
Ulinitumia tu message, lakini sitangu tuongee na wewe uniambie story ya maua, si ndio?
Eh? Sasa mimi nilikwambia mtu ana graduate na mimi nishatuma kila kitu. Sasa nikakuomba tu basi tume pesa ya maua ama ya picha peke yake. Sasa tangu hapo kanyamaza. Hadi mpaka mtu akaanza kuuliza maadhi ati mbona dadi hata ati maana baba hata hajanitumia kitu. Mpaka sasa hivi mtu anasumbuanga tu.
Sasa ndio nakwambia
Eh?
ilikuwa nitume, unanisikiza?
Eh. Eh.
Na pesa already haikutoka hiyo siku, ilitoka on Saturday.
Sasa ungenipigia simu niambie hivi na hivi. Sasa mbona tu ukanyamaza?
Iwe nilikupigia ukakata kushika simu yangu.
Ah, hujai nipigia kwa nilisema tu kweli wa Mungu, hujai nipigia simu.
Nilikupigia na namba ya Telecom kama uliona,
Ilikuwa inaishia na nini?
na 46.
Okay, Lucy na Collins, eh?
Eh?
Ongea.
Hapa Sio swala la dakika ya mwisho ati ulituma pesa za maua ama ukutuma, nimepiga simu kupiga simu. Collins, kwa kweli unafaa kuhusika katika maisha ya mtoto wako licha ya kwamba huko tena na Lucy.
Yes.
So tunakupigia simu kwa permanent solutions, yani tunataka suluhu ya kudumu.
Ye mwenyewe ako wapi?
Yuko Nairobi?
Niko Nairobi.
Ako Nairobi.
Yes.
Area gani?
Ndio ukampaint tena.
Niko Kasarani.
Lucy. Hello.
Nakusikia.
Nakuulizaje? We mwenyewe simu, we mwenyewe hata ile siku nilikupigia simu nikakwambia hebu kuja tuongee. We mwenyewe ulinijibu aje?
Ni hujanipigia simu na namba yako. Kama ulipiga ya Telcom, mimi sijui namba yako ya Telcom. Mimi najua tu Airtel na Surf.
Ah, basi patie huyu msichana simu.
Ehe, nakusikia.
Patie huyu msichana simu.
Zungumza.
Ah, ulikuwa unasemaje Maureen?
Mimi nakupigia nikitaka suluhu ya kudumu. Kabla sheria ichukue mkondo wake, ningependa sana umwambie Lucy kwamba kila mwisho wa mwezi utakuwa unatoa kitita fulani cha pesa kwa mtoto wako. Yes.
Na nakuulizaje Maureen?
Yes.
Kuna siku ama kuna mahali amekuambia ati already nilikataa kutuma pesa?
Amesema huwa ushike hata simu zake. Yaani wewe ni mtu mdomo mtamu sana, maneno nini, lakini wapi usaidii.
Hata saidii mtoto.
Yes.
Muulize ati yeye mwenyewe kuna siku ameshanipigia nikakosa kushika simu yake.
Moving forward, unasaidia vipi mtoto wako? Utasaidia vipi mtoto wako?
Okay, unasikia nini Maureen?
Eh.
Mimi ile kitu ilinikasirisha ni kitu moja.
Eh. Eh.
Kwa madam nilikuja nikampigia simu kwa wakati alikuja mpaka kwa nyumba na dadake.
Eh. Eh. Eh.
Sasa ikafika mahali nikampigia simu nikamwambia hebu kuja, unamsikiza?
Yeah.
Hebu kuja tuongee.
Mm. Mm.
Unasikia?
Mm.
Aliniambia ati yeye hana time ya kukuja kwangu, anaenda kwa dadake.
Mhm.
Unasikiza?
Mhm.
Mimi nikaona basi huyu msichana ni kama ananichezea basi. But mimi nasikiza,
Mm. Mm.
mimi sijakataa kusaidia mtoto.
Okay, kila mwisho mwezi utakuwa unatoa pesa ngapi?
Mimi
Ehe.
sijakataa kusaidia mtoto hata already.
Nimekuuliza swali, kila mwisho mwezi unaahidi utatoa pesa ngapi?
Aya, kila mwisho wa mwezi hivi ni mtoto wangu nitakuwa natuma 3,000.
Yes. 3,000 kila mwisho wa mwezi, eh?
Yeah.
Ungependa kumuona mtoto ama pesa tosha kwako wewe?
Mi hata nilimwambia alete mtoto lakini alikataa.
Eh. Okay, Lucy.
Yes.
Pia ni haki ya Collins kuona mtoto wake licha tu ya kutoa pesa. So mtasikilizana angalau akianza kutoa pesa, eh? Msikilizane ni wapi utakuwa unampeleka mtoto wako anakuwa na babake, aidha kwa ulinzi wako ama kwa mtu ambaye unamwamini wewe.
Sasa nakuulizaje Maureen?
Yes.
Nitakuwa tunaona tu hivyo mtoto.
Sasa hapo kwa mengine mtazungumziana zaidi kama wazazi.
Ndio nakuuliza we kama mzazi, wewe sasa we unaweza kuwa unapelekea tu mzee wako mtoto na anaona na anaenda naye.
Yeah. But of course, you've been absent from my child for the last 6 years. Yes, so lazima nipatie mtu ambaye namwamini. Yes.
Sasa which means mimi hajaniamini, si ndio?
Sasa labda yeye umuulize kwa kweli, maanake mimi sikujui Collins, eh? Lucy.
Yes.
Kulingana wewe vile anakuelezea wewe mwenyewe sasa uko na yeye.
Really, my opinion does not really matter. Lucy, wewe unamwamini?
Mimi simwamini, maanake tangu mtoto, imagine tangu 2013 mpaka sasa, yani hata shilingi tayari hajaitumia hata mtoto nyumbani.
Sasa unasikia yeye aniamini.
Aya, sawa. Amesema kutoka mwisho mwezi huu.
Aanze na hii mwezi.
Eh?
Okay, kulingana na sahii Maureen, siwezi kukudanganya because pale nilikuwa nafanya hiyo kazi ilisimama.
Eh. Yeah. Eh. Kazi imesimama.
Kazi ilisimama.
Uh-huh.
Ilibidi niende mahali pengine.
Okay.
Mi mwenyewe nitatumia mamake. Najua yeye mwenyewe ana mtoto hapo, si ndio?
Kweli.
Ana mtoto hapo.
Uh-huh.
Nitatumia mamake 3000.
Halafu mimi mwenyewe niko na program ya on the travel niende huko.
Yes.
Sasa kama hataki nimuone, sasa nitanini aje?
Kumbe hata unajua kule msichana anaishi.
Si already ye mwenyewe anakaa hapa Nairobi, si ndio?
Yeah.
Anajua mpaka kwangu, si ati ajui.
Okay, na hujawahi oa bado Collins, eh?
Alikataa.
Lucy, mbona ulikataa Collins? Lucy.
Na muulize.
Sikumkata.
Yes.
Muulize.
Eh.
Mimi nilimfukuza, mimi mwenyewe sikumfukuza.
Lucy, mbona hukutaka kuolewa na Collins? Mulee tu mtoto wenyu pamoja.
Si ati sikutaka, vituko zake ndio hata time nilienda kwake nikapata kuna manguo za mwanamke kwa nyumba na nguo za mtoto msichana.
Eh.
Sasa hata hapo yani hata sikumuuliza maana yake nilikuwa nimeenda na sister yangu.
Eh.
Nakuulizaje?
Eh.
Lucy? Ulipata, sema tu ukweli, ulipata manguo za nini?
Nilipata hapo bra ya mwanamke alafu na dress, alafu nikapata tena na nguo skirt za mtoto msichana hivi, lakini hata hatukuuliza, ndio sister yangu akachukua mtungi kwako ndio tukaendanga. Na tangu hapo tena hujai nipigia simu.
Ndio ati sijai kupigia simu.
Mimi nikutumia tu message kwa sababu ya mambo ya graduation ya mtoto, na hapo tena ukanyamazia hapo. Na hujai nipigia tena.
Maureen.
Eh.
Unaona hizo manguo za msichana anasema
Hiyo bra ilikuwa ya nani?
Kulikuwa na bra kwa suitcase yake.
hiyo bra.
Ilikuwa ni ya nani?
Ye mwenyewe anajua pale aliona. Mimi najua zile vitu niko nazo mpaka saa hii.
We Collins, wewe ni kaplea wewe.
Sasa
Bye. Tushamaliza hii story. Siko hapa kuwapatanisha. Tushasema kwamba shilingi 3,000 kila mwisho mwezi. Lucy, utaniambia vile utakavyokwenda, eh?
Ni sawa.
sikiza.
Okay, bye.
Bye.